Baadhi ya wakulima katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta, wana wasiwasi baada ya kukauka kwa mto Voi waliokuwa wakiutegemea kwa maji ya mimea yao.
Wakulima hao wamekuwa wakipata mavuno mengi kwa kutumia maji hayo kunyunyizia mashamba yao, lakini hali ya kupungua kwa mvua imesababisha mto huo kukauka.
Bakari Ali na Suleiman Eid ni miongoni mwa wakulima ambao wamekuwa wakitegemea maji ya mto Voi. Wanavuna baadhi ya mimea waliokuwa wamepanda awali, ila wana wasiwasi na changamoto za ukulima ambazo wanasema zimechipuza hivi majuzi.
Changamoto zetu hapa kubwa ni mafuta, pili ni maji.
Kama unavyoona, mimi ukulima ni kila kitu, na hakuna kazi nzuri kama ukulima, sababu ninapata pesa yangu ya kula na bado nitatoa chakula tu hapa shambani, tena nitapeleka nyumbani.
Mavuno mengi kutoka mashamba yaliyo karibu na mto Voi yamekuwa yakisambazwa katika soko la eneo hilo. Hata hivyo, hali hiyo huenda ikabadilika baada ya mto huo kukauka.
Kwa mfano sasa, kama sasa hivi mafuta yamepanda, mafuta lita 1 kama 200. Mteja atakuja kwa hiyo kiwango cha 200, mteja atakuja umuuzie nini kilo 1 labda ya sukuma kwa shilingi 50 na ilikuwa stahili iwe shilingi 80. Lakini vile vile itabidi tu muelewane umuuzie kulingana na changamoto vile za maisha ziko.
Kusema la kweli, hii shamba inasaidia wakulima wale ambao pia wafanyabiashara wale wa chini. Manake sasa wakija hapa shambani wanapata vitu ni rahisi, mboga ya kienyeji wanapata kwa bei nafuu. Hata yule pia ambaye hana mapato makubwa pia anapata mboga zikiwa kwa rahisi, kwa bei nafuu, na pia matunda ni mengi tu. Na nilikuwa naona kwamba hawa watu wakipata usaidizi wa kuweza kushikwa mkono, wapate maji kwa wingi, hii shamba ina manufaa mazuri.
Wakulima huenda wakalazimika kutafuta mbinu nyingine za kunyunyizia maji mimea yao.
Kiangazi kinaendelea, lakini tunashukuru hii shamba inasaidia, bado hakuna ukame vile, na ni kwamba hapa kukipata kama uchimbaji wa maji ama maji, kutakuwa na kuboresha zaidi haya mazao ya shamba hili.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetahadharisha kuhusu mvua ya kiwango cha chini ya wastani katika msimu wa vuli, hali ambayo itaathiri uzalishaji wa kilimo. Kamchemenza, Dira ya Magwiji.
Makali ya ukame bila shaka.
Naam.